Kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka. Naomba wenye vitabu wanaosoma kwenye Biblia ufungue kitabu cha Kutoka. Maneno mazuri yako pale. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumefika Kutoka 23. Kutoka 23 tumeshafika. Haleluya. Kuanzia ule mstari wa 25. Kuanzia ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Naomba Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu uishie milele, neema yako ni ya ajabu. Tuko mahali hapa kukusifia wewe na tuliza ghasia na mambo yasiyofaa katika ibada hii. Roho za usingizi na roho za kutamani kukimbia na kutoka nje zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Akashuka katikati yetu, akapasua anga hili la mandu, awe ni haja ya moyo wetu, akituponya, akitusamehe, ukituokoa, ukitulinda na kutupigania Bwana. Ndipo nasimama kinyume na ile na mipango yote ya shetani ishindwe na kunyamaza kimya katika ibada ya kushukuru Baba, kwa sababu shetani ameshindwa na wewe ni mshindi katika ibada hii. Asante Baba kutupa afya njema. Tunaanza pamoja na wewe, tutamaliza pamoja na wewe. Sifa na utukufu vikurudie wewe kwa Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru. Tuseme amen. Andika kichwa cha habari, Mungu kumaliza matatizo yako yote ukimwamini. Mungu kumaliza matatizo yako yote ukimwamini. Haleluya. Anasema nanyi mtamtumikia nani? Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Wangapi wanaumwa? Halo? Wangapi wanaumwa? Hebu kagua mwili wako wote, kagua sehemu zote za mwili wako. Hebu jipeleleze, usiwe na hofu ya kumwogopa Ibilisi. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo fungua, halo, fungua moyo wako wote, Yesu aingie ndani yako, afanye makao. Akishafanya makao, omba jambo lolote asubuhi ya leo, hata kimya kimya, yeye atafanya. Hatutaki kusikia kila siku wewe ni mgonjwa. Hatutaki kusikia kila siku wewe unatangatanga. Hatutaki kusikia wewe kila siku unaogopa wachawi. Hatutaki kusikia. Haleluya, haleluya. Hatutaki kusikia kila siku kuna mazinduko ndani ya nyumba yako. Hatutaki kusikia unaongea habari za mapaka, mapaka yamejaa nyumbani, wachawi wamenizidi. Tunataka kusikia habari kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wangu, Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Ndizo habari Pesa, anaweza kamiliki majumba, anaweza kamiliki magari, anaweza kamiliki watoto, lakini hawezi kumiliki ugonjwa. Hata ukiwa mdogo, ule ugonjwa utamsumbua. Haleluya! Nikiuliza hapa wangapi wanaumwa, kila mtu atanyosha mkono. Haleluya! Kama haumwi sikio, unaumwa jicho. Kama haumwi jicho, unaumwa mguu. Kama haumwi mguu, unaumwa mgongo. Kama haumwi mgongo, una kifua. Kama una kifua kikuu, una asthma. Kama una asthma, una ukimwi. Kama una ukimwi, una kansa. Hayo yote yalete kwa Yesu siku hii ya leo. Usione aibu. Haleluya! Ataondoa shida yako yote. Kuna wengine wanahangaika kupata watoto na kutangazia siku ya leo, sio kama ulivyozoea. Yesu ana watoto. Hiyo nguvu ya giza iliyokukamata ikuwe katika jina la Yesu. Mwingine anasema mimi sasa nifanyeje? Nyumbani walishanitenga. Yesu anaondoa matatizo yako yote kwa siku hii ya leo. Uwe tayari. Haleluya. Mwingine anasema mimi kila kunapokucha ni mgonjwa tu. Ondoa udhaifu, Yesu yupo. Mkabidhi Yesu maisha yako, uwe mkweli katika mambo yako. Ni kwa nini watu hawapokei uponyaji? Watu hawapokei uponyaji kwa sababu hawatembei katika sheria za Mungu, hawatembei katika maagizo ya Mungu. Ukitembea kwenye maagizo ya Mungu wa leo, utamwona Yesu alivyo mkubwa. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Yesu ataondoa magonjwa yote. Mimi ninakwambia, nimemwona Kristo, nimemwona Yesu. Yesu ni mwamba, anaokoa na kuponya, anasamehe dhambi. Piga kelele kwa Bwana Yesu, umshangilie Bwana Yesu, umpe utukufu Yesu. Yesu ni mwamba. Haleluya, haleluya. Kuna mama mmoja yuko sehemu za Lindi kule, yuko sehemu za Lindi. Siku moja akatazama mahubiri ya kwangu kwenye YouTube, alikuwa anacheza cheza, akaona yale mahubiri, akaniuliza, akanipigia simu tena, kipindi nilikuwa Kahama, akanipigia simu, wewe ndiye mchungaji Rutta? Nikamwambia ndio mimi. Uko wapi? Nikamwambia niko Mwanza, ila kwa sasa hivi niko Kahama. Vipi, naweza nikaombewa au mpaka nichukue nauli nije? Ukasema Yesu yuko juu ya umbali, weka simu yako, eleza matatizo yako, nami nitayapeleka kwa Yesu. Haleluya! Matatizo yako usipeleke kwa watu, matatizo yako usiwaambie majirani, matatizo yako weka msalabani Bwana, weka kwa Yesu. Haleluya, weka kwa Yesu matatizo yako yote. Mwanaume wako hawezi kuondoa, baba yako hawezi kuondoa, Yesu peke yake ndiye anaweza kuondoa magonjwa hayo. Haleluya! Siku moja akanipigia simu, nikamwambia anapokuwa anauza pesa azipati, ana M-Pesa kule Lindi. Anapokuwa anauza pesa azioni zile pesa, akiuza milioni 10 anakutana na labda na 800,000, zingine zimetembea. Sema amen. Alikuwa hajagundua anawafanyia watu wengine biashara bila yeye kujua. Inawezekana unafanya biashara, lakini kuna watu nyuma ya mgongo wako ambao ndio maajenti wako wanaochukua pesa yako. Inawezekana unapata mshahara haufanyii kitu chochote, unauweka katika mfuko uliotoboka. Leo Yesu yupo kwa ajili ya mambo hayo. Leo Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Umetembea huku na huku, hujapata matatizo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu akipata matatizo sio kwamba ni mtenda dhambi, hapana. Sinapenda usikilize. Bwana kuna mengine anayapitisha kwenye moto. Huwezi ukamchagulia Bwana akuruhusu jaribuni. Bwana anaweza kuruhusu jaribu kulingana na uwezo wako ulionao. Kwa hiyo usione mtu anapitia kwenye majaribu ukasema huyu Bwana amemwacha. Bwana yuko pale pale. Jaribu lako Ukiona mtu anajaribiwa usimcheke, ni jaribu lake. Yesu alijaribiwa. Hapana, muombe. Ipo siku moja atakuwa chombo safi. Nikamuuliza, uliwakamata wanaiba? Sema hapana, walikuja wenyewe, wanasema wewe binti, wewe mama, pesa zako tumezichukua, si chini ya miaka 5. Haleluya, si chini ya miaka 5. Oh, haleluya! Inawezekana umefungua duka, inawezekana una biashara kubwa, ulitakiwa upate milioni 100, unapata milioni 4. Kumbe kuna watu nyuma wanaochukua mali yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana anaondoa ugonjwa wote katika maisha yako. Nikamuuliza, utamfanyia nini Bwana? Siku moja nikaweka loud speaker, nilikuwa na vijana hapa, nikasema msikilize. Akasema hata sasa amani kwa mume wangu imerudi. Haleluya! Nataka nikupe mifano hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Akatokea mama mwingine Singida, sitamtaja jina, kwenye simu, sijui aliambiwa na ndugu yake anasali hapa. Nataka nikwambie ujue Mungu anavyofanya. Yule mama akasema nina shida kubwa. Labda nikupe mfano, alikuwa kama yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka yote unaijua hiyo. Akasema nina shida kwa watu sikai. Nikasema Yesu yupo, mpe maisha yako Yesu. Nikampa sana kwenye simu. Haleluya. Baada ya mwezi mmoja, kama unakataa, yuko ndugu yake hapa, yuko ndugu yake hapa. Akasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru. Nasema sema, namshukuru Mungu, Bwana amenifungua, Bwana tatizo langu limeisha. Maisha, ukimwamini Bwana tatizo lako linaisha. Tulia kwa Bwana. Akasema nategemea kuja Mwanza niseme, maana hata mume wangu alikuwa ameshanikimbia, sasa amerudi. Unaona, Bwana anaonyesha njia pasipo na njia, anamaliza tatizo lake na anamrudishia mume wake. Sema amen. Haleluya. Piga, yani natakiwa unaoa maisha yako. Yule binti kwa ameenda Msongo. Bwana asifiwe. Wewe unajua Shema, si unajua tena ni mtoto wa mjomba, alikuwa wa hivi, alikuja hapa kwa imani. Nataka nikwambie Yesu yupo. Jamani, sisi hatugawi maji, hatugawi mchanga, lakini tunakugawia jina la Yesu, tunakugawia neno. Upokee neno na Yesu atafanya mambo Bwana. Amini, haleluya. Mama Adamu ni shahidi, alikuwa ameteseka, amezunguka. Hebu mpelekee Mama Adamu maiki aseme hapo miaka mingapi, ila usiseme ugonjwa wake. Mpe maiki hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo mtoto wa kuzaa, sio wa kuzaa mimi, ni mtoto wa kuzaa mume wangu. Amezunguka sana kwa waganga alikopelekwa na mama yake, lakini baada ya kukaa muda mrefu wamemzungusha sehemu mbalimbali. Baadaye akasema hapana, niende kwa baba. Mume wake akamwambia mimi nimechoka, sasa inabidi uende kwa baba yako. Yule binti akachukua hatua ya kuja kwa babake. Alivyofika akaniambia, mama, mimi naumwa 1 2 3. Alikuwa atoki apati siku zake,
Miaka mingapi?
alikuwa anaelekea miaka 2. Anakwambia yani anasikia mgongo, viuno vyote vinauma. Alivyofika nikamwambia basi hapo umefika katika sehemu salama, twende kwa mtumishi wa Mungu ninapoabudu. Akasema mama, kweli mimi nitapona, bora ungenipeleka hospitali. Nikamwambia huko hospitali ninakotaka nikupeleke, daktari mkuu ni Yesu. Tuanze na Bwana, tukishamaliza basi Bwana atafanya kitu.
Amen.
Nilimleta hapa siku ya Jumapili, mtumishi wa Mungu akamuombea. Baada ya kumaliza kumuombea ibada hapo, akamuombea hapo madhabahuni, alipata shida sana. Wazee wa kanisa, Pastor Ilunde, Mama Ivan ndo aliyosaidia hiyo shughuli. Nikawa namsisitiza nenda ibadani, kama yule alivyompa ibada za katikati, usikose hata ibada moja. Na mimi nikawa namsisitiza twende kwa wamama, wewe umeolewa, kakae kwa wamama. Siku ya Jumanne nikaja naye hapa, siku ya Jumatano nikamwambia nenda ibadani, akachukua imani ya kupona. Siku ya Ijumaa Bwana akatenda muujiza wake
Haleluya. Oh, glory to God.
akasikia anataka
Haleluya. Umeona? Alafu alikuja ameanza
Shangaza sana, twende kwa huyo mganga aliyekusaidia.
shida mwamini. Shida sio wewe, shida ni yule aliyekukamata. Sio wewe. Haleluya. Siku moja
Wakasema mtu akiwa na vidonda vya tumbo hawezi kula pilipili. Nikasema ngoja nikung'ute. Nikaikoroga. Si imani bwana.
nikainua.
Mpaka leo sijawahi kusikia. Halo.
Aminini, msitafute rapsha. Kuwa na Yesu na Yesu awe ndani yako. Hakuna cha hapana. Yesu katika ukimya ukitulia anafanya jambo lolote kwako ambalo limekusumbua muda mrefu, atafanya tu.
Atakuja na mwingine atawaambia ngoja apate nafasi. Alipona ukimwi hapa.
Kansa iliyoifanya, unajua shida mwamini, shida na mambo mengi, shida na mipango mingi. Ukiingia ibadani, tulia kwa Bwana, mwambie Yesu, wewe tenda muujiza kwangu, tendea muujiza. Utaona Bwana anatenda muujiza.
Oh, haleluya. Nikamwambia leta vyeti. Akaleta. Imeandikwa. Nikamwambia hujachelewa. Nikasema naweka mikono. Sio lazima uombe maombi mpaka ukeshe. Unajua shida, mtu afikiri eti ukiomba mpaka siku tatu ndio mgonjwa anafunguliwa.
Automatic ya Mungu, kama Bwana anaanza naye anafanya saa hiyo hiyo.
Oh. Weka mikono tena. Bahati nzuri nilikuwa naweka wazee wa kanisa, mlikuwa mnaona nyinyi wenyewe. Tuweke mikono hapa. Kila nilipokuwa Jumanne alianza kwenye
Ofisi nafanya hivi wote, na nilikuwa na kitabu. Mtu mwingine nikamwambia, wewe huwezi kufunguliwa kwa sababu bado una mambo mengi. Kuna watu wanaingiza mguu mmoja ndani, mwingine unabaki nje. Anasema nakwenda kuokoka, lakini ugoro haachi. Nataka kuokoka, uchawi haachi. Nataka kuokoka, uongo haachi. Nataka kuokoka, umalaya haachi. Usimchanganye Mungu na vitu vya shetani. Mungu yuko peke yake personally na shetani yuko peke yake. Amua, usiangalie maisha kwamba
tunakwenda kutajirika. Huwezi kutajirika, maisha yako yako mikononi mwa nani? Unajua shida watu, nina bajeti hapa, nimetengeneza mipango, haya mambo yote yanakwenda kumalizika. Kesho Bwana anataka roho yako.
Heri umuulize Mungu. Waliotangulia mbele za Bwana sio wajinga, walikuwa wanatamani kuishi, walikuwa na mipango kama wewe, lakini Bwana amewatuna. Ninalotaka kukwambia, maisha yako yatoe kwa Bwana, maliza vitu ulivyo navyo. Kama kuna ilizi utupe, kama kuna mambo ya ulienda kwa waganga yamalize. Kama haleluya, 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 haleluya. Kama kuna kitu chochote unacho tupa. Haleluya. Maisha yako yasalimishe kwa Yesu. Leo ni siku yako, usifikiri Mungu unaweza kumsaidia kujilinda. Mungu anakulinda peke yake, achanganye na kitu kingine. Mungu ategemee ilizi yako, hiyo ilizi haina Mungu ndani yako. Ukiingia kwa Bwana, ingia mara moja. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana maisha yako yanakwama kwa sababu kuna mambo yanakwenda hivi.
Oh, haleluya. Unajua nikwambie kitu, ukimtegemea Mungu kuliko kuwategemea watu, ukamtegemea Mungu kuliko kutegemea mawazo ya watu, utamwona Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako.
Utamwona Mungu anachanua, utamwona Mungu anakutafuta. Uwezi kwako wewe binafsi, uwezi ana sasa. Nasema hakuna sasa. Amini hata.
Amekaa. Wangapi mnatabiriwa? Wangapi hapa mmekuja mara ya kwanza? Pita mbele tuwatabirie. Nataka nikwambie, Yesu kama hayuko ndani yako na wewe hauko ndani yake, huwezi ukafanya jambo lolote. Haya mengine ni mapambio. Si ungekuwa unanifuata mimi kama navyomfuata Kristo? Kwani mimi nina wasiwasi? Nina wasiwasi na utajiri? Nina wasiwasi na kitu gani? Hivyo vitu naweza nikaviendea, lakini sitaki kuviendea. Namtaka Yesu. Na mwambie jirani yako namtaka Yesu. Mwambie namtaka Yesu. Sema namtaka Yesu. Maisha yangu haya namtaka Yesu. Sema namtaka Yesu. Shetani ondoka. Ondoka kwenye maisha yangu. Ondoka katika mwili wangu. Leo namtaka Yesu. Oh, haleluya. Ile miguu unaisikia kuwaka moto haitawaka moto tena. Ile tumbo linalouma halitauma tena. Leo Yesu anakutendea muujiza. Haleluya. Usikae nyumbani. Haleluya. Biblia inasema Ana binti Fanueli alipoona mambo yote yamepangwa, akasema nitakaa hekaluni mwa Bwana mpaka nimuone Mkombozi. Mambo ya kukushinda, leta godoro lako, kaa nyumbani mwa Bwana, kaa nyumbani mwa Bwana. Huko nje kuna walowezi, kaa nyumbani kwa Bwana. Bwana atafungua maisha yako, Bwana atakuona, Bwana anajua kazi unayoifanya. Ibarikiwe jina lako. Hesabu 23, 22 mpaka 23. Hesabu. Oh, napenda nifundishe. Hesabu 23. Hesabu sura ile ya 23 na ule mstari wa 22. Biblia inasema hakika Mungu amewaletea kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyotenda Mungu. Haleluya! Anasema hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hakuna uchawi. Sema uchawi utokomee katika jina la Yesu. Wachawi wanaharibu maisha ya watu. Sikiliza, wachawi wanaharibu mipango ya watu. Wachawi wanaharibu kazi za watu. Wachawi wanaharibu familia. Wachawi wanaharibu ndoa za watu. Sema hakuna uchawi katika Yakobo. Oh, haleluya! Wachawi ni wabaya sana. Wachawi wana mambo mengi. Wewe unafahamu kama ni mchawi uko hapo, unajua jinsi mlivyo na mambo mengi, jinsi mnavyotesa watoto wa watu, jinsi mnavyotesa familia. Inawezekana mchawi akawa nyumbani kwenu. Haleluya! Haijalishi, haijalishi, mchawi ni mchawi tu. Oh, haleluya! Waulize wachawi kama unawafahamu, wanazijua habari za Yesu. Wachawi hawafai, na ndio maana Yesu aliyaona haya. Yesu aliyaona na Mungu aliyaona, akasema usiwaache wachawi waishi, usiwaache wachawi waishi. Hakuna uganga katika Israeli. Mchawi hatakiwi kuishi. Kama anataka kuishi lazima aokoke. Natangaza wachawi wote kama mpo, leo ni siku yenu. Natangaza wachawi wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wachawi wote kama mpo, haleluya, kama mpo, hiyo sio kazi. Tafuta kazi nyingine, badilisha uchawi wako ukamhubiri Kristo. Mmetesa watoto wa watu. Mwingine anaamka asubuhi anaambiwa njoo kazini, akifika kazini anaambiwa kazi haipo. Na kutamkia wewe ambaye umekosa kazi siku nyingi, mwaka huu ni mwaka wako wa kufunguliwa na watoto wako, wa kupata kazi, wa
Fanya biashara, mtumikieni Mungu kwa pesa yenu. Usijidanganye kwamba ni kiasi nitarudi nyuma. Sisi hatutakushangaa.
Mwingine anafikiria kiasi, labda mchungaji wake ataona uzuri. Hapana,
Ni jambo la kawaida.
Na kitu kinachosababisha watu wengi kuasi wanapoendelea kwenye mafanikio.
Siku moja nikawa naongea na baba mmoja, akaniambia natamani watoto wangu wawe na kazi, maisha ninayoishi sio mazuri, nateseka kulisha watoto wangu, namuomba Mungu, mtumishi, namuomba Mungu awape watoto wangu kazi. Oh, nikamwambia pole sana, lakini Yesu yupo. Haleluya. Alipoipata kazi, mtoto wake akaitwa kwenda haya mambo ya immigration, akaenda huko. Alipoenda akaniambia, mchungaji, nashukuru mtoto wangu ameitwa immigration na amepewa cheo kikubwa. Nikamwambia namfanyia nini Mungu? Akasema bado nafikiria. Wakati unaomba kazi ukufikiria, Yesu amekupa kazi leo unafikiria. Bwana Yesu atusaidie. Badilisheni mwenendo, hudhurieni ibada. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Hudhurieni ibada, hudhurieni ibada, msiziache ibada za Bwana. Bwana anaonekana kwenye ibada, makusanyiko yote Bwana yuko kwenye ibada. Bwana yuko kwenye ibada, na wakati wa kulichukua kanisa itakuwepo ibada. Ule mkusanyo wa kuwakusanyia watu waende mbinguni ni ibada kamili. Baba, acha ibada za Jumapili, hudhuria ibada, hudhuria ibada. Yesu yupo atakusaidia. Kichwa kinauma bila sababu yoyote, mara mawazo yanakuja bila sababu yoyote. Nimekwambia ukilitamka jina la Yesu, wale wote maadui watashindwa, wanaokufuatilia maadui wote watashindwa, maana amesema hakuna uganga katika Israeli wala kwa Yakobo, hakuna.
Wote wanaokufuatilia watakomeshwa. Watu wamekata tamaa. Nimekuambia faida kubwa ni ibada. Rudini kwenye ibada, mrudieni Mungu wenu. Hayo unayoyaona ni ya shetani. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wakakutana na mama mmoja. Huyu mama alikuwa na shida nyingi,
Wanamuona kila njiani anaongea peke yake, njiani anatembea anaongea peke yake. Inawezekana hata wewe unayo tabia hiyo, uko peke yako njiani unatembea unaongea.
Hivi huu mwaka nitafika, sijui, huu mwaka ni mgumu. Hakuna mwaka mgumu. Mkabidhi maisha yako Yesu. Mwenye mipangilio ya kumaliza mambo yako ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hayupo.